Channel 10.
Na twende huko mkoa kaskazini magharibi mwa Tanzania ambako tunaambiwa kwamba wakati serikali kupitia wakala wa huduma ya misitu Tanzania TFS ikiendelea kudhibiti uvamizi katika maeneo ya hifadhi, changamoto ya uvamizi bado imeendelea kuwa kubwa katika misitu ya hifadhi iliyopo wilayani Mpanda mkoani Katavi kutokana na wananchi kuendelea kufanya shughuli mbalimbali za kibinadamu ndani ya hifadhi, ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo na ufugaji, hali inayosababisha uharibifu mkubwa. Mwanahabari wetu Pendo Salu anaripoti zaidi.
Huu ni msitu wa hifadhi wa Msaginya uliopo katika kijiji cha Mtisi wilayani Mpanda, ambapo mbali na katazo la serikali, baadhi ya wananchi bado wameendelea kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi kwa madai kwamba hawana sehemu nyingine ya kulima.
Hamna, ni njaa tu mama, tunajiswenka ni njaa tu. Nafikiri kuna mtu amesha tupaga. Tulikuwa tunalima kule, sasa hivi kumebaki machimbo matupu. Mashimo matupu, hauwezi kalima kule, mashimo matupu.
Mtendaji wa kijiji cha Mtisi Pius Mwantepela anaeleza zaidi hali ilivyo katika kijiji chake.
Changamoto ya wananchi wa kijiji changu cha Mtisi ni kubwa. Ukubwa wa changamoto hii umeongezeka kutokana na mambo pengine ya kisiasa. Kwa mfano, kiongozi anaweza kupita madarakani kwamba nitaruhusiwa kulima. Kwa wananchi wamekuwa wakihangaika, na wakati mwingine wananchi wanashindwa kumtambua kiongozi atakayeweza kuwafaa mpaka ameruhusu pengine wakalime katika eneo ambalo kwa kweli kisheria halijaruhusiwa.
Edgar Malunda ni kaimu meneja wa wakala huduma ya misitu wilayani Mpanda, anasema kuanzishwa kwa vijiji visivyo rasmi ndani ya hifadhi ni moja ya sababu inayochangia uharibifu na kwamba serikali inafanya jitihada ili kukomesha hali hiyo.
Kubwa ni la kuimarisha ulinzi wa misitu yetu hiyo, kuhakikisha kwamba wavamizi wote walioko ndani ya hifadhi, wafugaji wote walioko ndani ya hifadhi, wakulima wote walioko ndani ya hifadhi, vijiji vile vilivyoanzishwa kinyume cha taratibu, vitongoji bubu vilivyoko ndani ya hifadhi vinaondolewa.
Kutoka Mpanda, Katavi, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.